Zion, Judah's Lion, reign.
Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba, wanijua. Oh Yesu wanijua, Baba wanijua. Oh Yesu wanijua, oh Baba wanijua, oh Yesu wanijua. Waijua imani yangu, waijua wokovu wangu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba, wanijua. Oh Yesu wanijua, Baba wanijua. Oh Yesu wanijua, Baba wanijua, Yesu wanijua, Yesu waijua imani yangu, waijua na moyo wangu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba, wanijua. Oh Baba wanijua, Yesu wanijua. Oh Yesu wanijua, hey! Baba wanijua, Yesu wanijua. Oh Baba, niko Yesu. Oh Yaba wanijua, oh Yesu wanijua, oh Baba wanijua, niko Baba. Oh Baba wanijua, Yesu. Oh Baba wanijua, Yesu wanijua. Oh Baba wanijua, oh Baba wanijua, oh Yesu wanijua. Oh Baba wanijua, oh Baba wanijua, Yesu wanijua. Oh, niko Baba, waijua mawazo yangu, waijua na moyo wangu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba, wanijua. Oh Baba wanijua, Yesu wanijua. Niko mbele, oh Baba wanijua, oh Baba wanijua, oh Yesu wanijua. Niko mbele zako. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Isaya 38 mlango wa kwanza mpaka mlango wa 5, aliyepata aweze kusoma.
Kama umefika hapo sema amen.
Tasoma kitabu ni Isaya 38:1-5. Inasema hivi: siku hizo Hezekia akaugua, akawa karibu kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, sihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia kwa uchungu. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Bwana Yesu abariki maandiko.
Amen. Sema amen. Hallelujah. Namshukuru Mungu siku ya leo kwa wema na fadhili, kwa neema ambalo la neno lake ambalo ameweza kutupa siku ya leo kutoka katika kitabu cha Isaya nabii. Kwa hivyo namshukuru Mungu ni ya kwamba nabii Isaya akanena mambo mazuri ya kwamba akamwambia Hezekia, nimetumwa kwako na Mungu aliye juu mbinguni. Naye mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii Isaya akafikisha ujumbe kwa Hezekia. Akamwambia Hezekia, nimetumwa na Baba Mungu aliye juu mbinguni ya kwamba utengeleze mambo ya nyumba yako, maana usipotengeleza, neno la Mungu limesema kwamba unaenda kukufa. Maandiko yananiambia vizuri ya kwamba Hezekia mtumishi wa Mungu kisha akageuka katika ukuta na akamuomba Bwana, akamlilia Mungu ya kwamba Bwana, niko mahali hapa. Bwana, nimesikiliza ujumbe uliotuma nabii wako Isaya, na kanena na akalia kwa uchungu, na Bwana akaweza kusikia kilio chake. Sema amen. Nimesimama na pengo hilo la nabii Isaya, jinsi mtumishi ambaye amekuwa akijiita mtumishi Esther alikuja mahali hapa, nilimjua Disemba mwaka jana, nikawa nimearifiwa ya kwamba anahitaji sana kuniona sana sana sana, na nikawa nimetoka sehemu ya Muhonje nilipokuwa nimetoka ujumbe katika kazi ya Mungu, na nikatengeneza kikao naye na nikaweza kuletewa mpaka katika nyumba yangu tukaonana. Sema amen. Na alipofika kwangu walikuja wakiwa na mume wake wakiwa wawili, na ikaonekana ya kwamba kumbe mwanaume huyo ninamjua. Bwana Yesu apewe sifa. Na hawakukuwa wamejuana na dada huyu. Nikatoa ujumbe wa nabii ambaye Mungu alinipa. Sema amen. Haleluya. Nikamwambia wapendwa, msipotengeneza mambo ya nyumba yenu ya kwamba hamtakaa na wala hamtaishi. Sema amen. Kwa hivyo dada, unajua umeolewa na nani? Akaniambia mimi sijui. Unasema wewe ni nabii, mbona usijue mambo ya mume wako? Akaniambia mimi sijui. Na mume wako ni jambazi pale Kinoo, yeye huvuta dawa za kulevya, yeye huvuta bangi. Kijana anasema uongo. Akaniambia hapana, mtumishi wa Mungu, ni ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, nikachukua kazi ngumu kutengeneza ya nyumba na kusimamisha, tukiwa na huyu ndugu mahali pale. Sema amen. Amekuja katika nyumba yangu mara tatu, Na siku zote akikuja anakuja na shida, nisaidie, ninalala njaa, nimekosa chochote. Unga ambaye ninaletewa na nyinyi ndio unga nilikuwa nachukua ninampatia aenda kule. Nikiwa mahali hapa Wednesday, ata make sure watu wametoka, atafukuzwe. Anang'ang'ana lazima nifikie ya kwamba niambie nitalala njaa, nifanye nini, nimefika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Na akitoka nje anatafuta watu wawili watatu ambaye ataenda kufungua nao kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nimekuwa na dada huyu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambapo Bwana ameniwezeshea, na nikawa ninamuonya. Siku ya kwanza akaja akaniambia kuna mtu kanisani amemwambia kwamba nimekuja kujifanya na utanipiga vita. Ambia mimi mtu wa Mungu hapa kanisani amekwambia hivyo. Siku ya pili akaniambia nikuonyeshe, kamwambia yeye, akanionyesha. Nikasema wacha Mungu amsaidie na Mungu amtawale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ya kwamba niseme nini? Vita huanza katika madhabahu ya Mungu. Haleluya. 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 Vita huanza ndani ya madhabahu. Huwa haianzi kwa washirika, huanza katika madhabahu. Bwana apewe sifa. Na hili ni jambo ambalo limepikwa kwa muda mrefu. Limekuwa likipikwa zaidi kwa nyumba ambaye dada alikuwa mahali hapa, alikuwa na duka hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukifuatilia maneno unafuata mpaka chini. Sema amen. Mambo mengi yamekuwa yakipangwa pale. Huyu akitoka anaambiwa ya huyu. Huyu akitoka anaambiwa ya huyu. Huyu akitoka anaambiwa ya huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Ikawa ni nyumba sasa inakaribisha watu wengi, wakawajua mpaka na viongozi wote. Leo tunabaki tukilaumiliana, lakini chanzo ni sisi hapa viongozi. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo ya kwamba wacha Mungu mwenyewe atende mambo yaliyo yake katika mkono wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hamna jambo nisilofundisha mahali hapa. Kila jambo mimi hufundisha. Huja Wednesday nitafundisha, huja Thursday nitafundisha, huja leo Sunday nitafundisha. Tengenezeni mambo ya nyumba yenu, msije kwamba mkaangamia. Sema amen. Tunakosa kutengeneza mambo ya nyumba yetu, tunakuwa ni chanzo ya kanisa kubomoka. Sema amen. Chanzo ya kanisa kubomoka, chanzo ya watu wa Mungu kubomoka, nyumba zetu wenyewe. Tusipotengeleza, tusiposimamisha katika neno la Mungu, tusisimame hapa tuseme Biblia inasema, na mbali nyumba yetu hatujatengeleza, hatujarekebisha, tunazidi kupaka uchafu na tunazidi kubomoa na tunazidi kuharibu, na yote hata kuja kwako wewe ndio umeharibu yote. Hata ile ulitengeleza, ile yote ulikuwa kwa yule mshirika, ile yote ulikuwa umekaa, haitakuja kwako, mbali mafi yote inakuja kwa mtumishi wa Mungu. Do you know what I'm going through because of you? Do you know I am going through because of you? Amen. Yesu aliniita katika neno la Mungu na litabakia neno la Bwana kusimama. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yananiambia kwamba mtumishi wa Mungu Isaya akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako usije ukaangamia. Tusipotengeneza mambo ya nyumba zetu tutaangamia. Tunaenda tukigonga watu, wanapoona uchafu wako unarudi unakaa nyuma, unasema si mimi. Na bali ile inakwambia wewe ni yule, na hiki kidole inakwambia kumbe ni mimi. Wewe na ni wewe unatenda dhambi. Jichunguze mara mbili katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusibomoe hata mtu mmoja, maana wewe utabomolewa. Nabii akaambia kwamba Hezekia, ya kwamba ukatengeneza mambo ya nyumba yako. Usipotengeneza mambo ya nyumba yako, wewe utaangamia. Maandiko yananiambia vizuri, mtumishi wa Mungu ambaye ni Hezekia alimgeukia Bwana katika ukuta, akamwambia Bwana, ni mimi nakutenda dhambi ndani ya machoni pangu, nami naungama siku ya leo. Bwana unisamehe yale nimetenda, Mungu unisamehe.
Watu wasife kwa ajili yangu, watu wasipotee kwa ajili yangu, watu wasiangamie kwa ajili yangu. Ninaomba dua mbele zako Mungu wangu, unisamehe. Naye Mungu akasamea mtumishi wa Mungu Hezekia. Je, wewe umemwambia Bwana akusamehe kwa lile ambalo umelitenda? Umemwambia Mungu nisamehe, hata kwa kuwa nafsi moja, Bwana nimetenda dhambi, naomba msamaha, unisamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna siku sijakosa kuzungumza jambo lolote. Sema amen. Unajua ile ambaye nazungumza Mungu anachukuanga tu. Ile nazungumza Mungu chukua. Mwenye ataulizwa ni wewe. Uliambiwa hii, ulikuwa umekaa ukasikiliza na unajua kufanya hivi ni dhambi na ni kwa nini ulitenda? Tengelezeni mambo ya maisha yenyu, tengelezeni mwenendo wenyu, mtamezwa na shetani. Said the beast ako hapa Kenya, ameteremsha miguu zake na atakuja kunasa walio wake na kuwatupa na kuwazika katika shimo. Watakuja katika mapambo mazuri, watakuja katika ulimi mzuri kukunasa wewe unasike na uweze kupotea. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia anko, huyu dada amekuja na Kiswahili kitamu cha Mombasa. Unajua wajua dada, hata unasikia kwamba hata mimi mwenyewe sijiiti mtumishi Flora, najiita Bishop Flora, lakini unajikuta naitwa mtumishi fulani, mtumishi fulani. Amekwambia mambo mawili tu, wasikia basi ushafika mbinguni. Ole wako wewe, haujamtazamia Mungu, mbali umetazamia tumanabii twa uongo. Saizi amesanya watu wako kwa nyumba. Wachungaji hapa, Samuel hayuko na bibi yake, wako kwa nyumba, wanatolewa unabii. Umekaa unasikiliza mtu asiyejenga nyumba yake atakwambia nini? Watu wa Mungu, oneni jinsi vile mnavyopotea. Sema amen. Angalieni jinsi mnavyopotea. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mtumishi wa Mungu anayejua Biblia yote, watu wa Mungu wanayejua kutembea kwa matakwa ya Mungu, wale wamekisha ondolewa hata na shida zao, leo wanaenda kuondolewa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Shikeni sana maagizo ya Mungu, shikeni sana neno la Mungu. Anawaonya nyinyi mliosimama katika neno. Beast ako mahali hapa duniani na amekisha kuja tayari, amekuja kutafuta walio wake na tayari amenyakua, amekisha wakamata. Sasa ni kazi yake kuanza kufanyika. Ukiongoja umuone kwa macho, hautamuona. Atakukujia katika njia tofauti. Atakuja katika neno la Mungu. Atakuja, wewe ni mrembo na kupenda sana, I can love you, I can marry you. Kesho atakuoa, kesho nyingine atakutupa. Atakuja na vitu tofauti. Don't allow that this church, unapotenda wewe jambo wa kulaumiwa ni mimi. Unalifanya peke yako, mtumishi wa Mungu haoni, lakini wakati mawe inakuja, mbona isikukujia wewe? Inanikuja ni kwa ajili ya askofu. Inamaanisha kwamba hata wewe uko kwa kunipiga vita, wewe uko kwa kutaka kunikata miguu ya kwamba nianguke. Atakayeanguka ni wewe, si mimi. Nilishakalimisha yangu, nishatengeneza ya kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Shika sana na utengeneze ya kwako. Mungu anakuonya wewe Hezekia, tengenezeni mambo ya nyumba yenu, tengenezeni mwenendo wenyu, tengenezeni njia zenyu, msije mkamezwa na muovu shetani ambaye ni beast. Atakuja na mapambo mazuri, jinsi anavyojua na sharpshooter mzuri. Ukiangalia unasema basi, there is God there. Atakuja na mapambo mazuri ya kimwili, nguo yenye kunyang'ara, maips mzuri. Wewe utakimbia, utafuata, lakini hujui ni mahali gani unaenda. Shikeni sana maagizo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata saizi mtu akuja mahali hapa na pesa, mtaona vile watu watakimbia hapa. Mumeshajaribiwa na mmeshawezwa. Majaribu.
Yamekuwa sehemu ya maisha yangu. He Bwana, nisaidie. Yes. Wewe ndio mimi nakuonea shida. Wewe ndio nakuonea huruma. Maana unamezwa nikikutazama. Unamezwa, unaingizwa mpaka na kuangalia hivi nasema, oh jameni Mungu, unameza watu wako tu hivi nikiwaangalia. Shikeni maagizo ya Mungu mnayefundishwa kila usiku na mchana, mnafundishwa neno la Mungu, especially wale ambao wanaingia Wednesday, wale ambao wanaingia Thursday mahali hapa. Kazi nyingi tumefanya kazi ndani mwenyu, na mimi nikiwacha machozi yangu yadondoke, wapendwa, mtaona shida ambayo hamtawahi ona siku nyingine. Maana ni kazi ngumu, mateke nimepata mateke nyingi mahali hapa kwa ajili yako ufunguliwe na ukombolewe. Do you think when I'm going to cry? Do you think wakati nasema sure, unafikiri utapata amani? Usiwache nifanye hivyo. Sema amen. Usiwache hata kama unajidanganya unaomba. Usijidanganye kwamba now you are the power. Usije ukaona ya kwamba labda unaingia hapa kila siku, usiku, mchana, jioni unaomba. No, the most power you don't have. You don't have. Bado nakufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Shikeni sana maagizo ya Mungu. Tusije tukawacha watu wakaangamia. Shetani anaweza kuja hata kwa njia kwamba vile anajua unajua kuomba. Anaweza kuja kwa njia zozote ili aone kwamba nitanasa wapi watu wangu, ili wale nitawashika, hata waleta wengi. Tulianza vizuri, leo hii tuko wapi? Tulianza na roho, leo Yesu ako wapi? Ndiposa Mungu anaambia Isaya, nimekutuma kwa Hezekia. Kwani Hezekia asikii maneno haya? Kwani anisikii mimi ambaye nimekutuma nabii? Kwani amsikii nyinyi mlio mahali hapa Uthiru, ambaye mmetumia nabii ambaye ni Flora Vienda, niko mahali hapa. Je, atakaye kosa kusikia nabii wangu, nami nitamweka jiwe shingoni mwake, kwa sababu amefunga masikio, amefunga na macho haoni. He, mtu wa Mungu, Mungu ananena juu yako, usije ukapotea katika shimo. Sema amen. Mnanaswa wengi, mnanaswa na mnanasika, mnanaswa na mnanasika, wanaanza tu mbele. Sasa ndio mtu akuja mahali hapa tunaanza tu right maita kuri naye nikutolee hivi. Unaona tu ndugu hapa matumbo inafanya tu, nitafanyaje? Nisaidie namba yako, nisaidie namba yako hapa. Amen. Hallelujah. Utaona tu mtu hapa na nisaidie kwa namba yako. Nisaidie namba, unaishingi wapi? Nitakukujia. Hey. Mumeanza kutembelea. Flora haoni, lakini jicho la Bwana linafanya nini? Na matendo yake yamefanya nini? Yamedhihirika. Ndio tunaambia kwamba watumishi wa Mungu tusio wepesi. Mgeni akikuja usimpatie nafasi ya madhabahu kuja kuhubiri hapa. Mimi nilionywa hiyo kitu na nilisikia, lakini si ndio mnapeananga nyinyi wenyewe. Halo? Mimi ukiona nimepatiana mtu hapa nimemjua ametoka mbali na amekuja, lakini tu niona mchungaji hivi, wewe kuja kaa anza kuhubiri hapa. Maana hujui amekuja na njia gani. Bwana Yesu apewe sifa. Haujui amekuja na lengo lipi. Na ataanzanga tu hapa. Anaanzanga na hapa mbele. Anajua kinasa mali hapa basi ameshika kila mtu. Tuweni werevu kama hua. Tuweni werevu kama nyoka. Nyoka ni mwerevu sana. Ni mwerevu zaidi. Akiona tu hivi anajua kuna mtu mahali na ananiinda. Kuna anaonyesha kuna dangerous somewhere. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nikamwambieni kwamba mahali hapa mtu kuja kule nje kusimama ndani ya madhabahu anatubu pale. Si vizuri, ni vibaya. Ni vibaya. Mtu anaona kwamba ni vizuri. Madhabahu si yako. Kuna mwenye madhabahu ambaye ni mimi.
Nilijitolea kwa ajili ya madhabahu haya. Nikasema wakuja wawili watatu. Je, wewe umejitolea nini kwa haya madhabahu? Ni nini umejisacrifice kwa hii madhabahu? Wachana nayo. Simama na ujumbe wa Mungu. Simama katika neno la Bwana. Tusimame katika utukufu wa Mungu. Tukatangazeni injili ya Bwana. Ndipo haya ndiyo maneno ambaye nabii Isaya akatumwa.